Tuepuke na maisha ya mkato.
Stella, mke wangu, hivi uko sawa kweli? Hapana, sijakuzoea kuwa hivyo. Umekuwa baridi sana, umepoa mno. Sijui shida iko wapi, au kuna kitu nimekosea labda, alafu hutaki kusema.
Hapana mume wangu. Niko sawa.
Uko sawa kabisa? Haya, kama uko sawa, ila badilika. Kiukweli hali inaninyima raha, inanikondesha. Haya, naenda kibaruani.
Ukimwi, gonjwa la hatari sana. Ukimwi unatumaliza. Tuepuke na maisha ya mkato, la sivyo tutaangamia. Ukimwi, gonjwa la hatari sana.
Na usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ukimwi
Sasa cha kukushauri rafiki yangu, cha kwanza kabisa, hebu mwambie, kaa naye chini, zungumza naye. Zungumza naye kwa kina, na imani hata kusikiliza.
Ndugu yangu, kama kuzungumza naye, nishazungumza naye kila kitu ambacho unaweza ukasema labda kikifanya naweza kaa kwenye mstari. Kasema nikamtishia, nikamwambia nitakuacha uende nyumbani kwenu, lakini hamna chochote. Mwanamke ni wakulia, wakati mwingine ananuna, wakati mwingine anafanya hivi, mimi sielewi. Na kikubwa zaidi, kama ningekuwa labda bado na yale mambo ya kuchepuka chepuka, ningesema labda kuna sehemu kuna mchepuko, labda kuna maneno yamemfikia ndo amenuna, hataki kuzungumza. Lakini maskini ya Mungu, nimeamua kutulia na ndoa yangu kwamba niko sehemu moja ndio hiyo hiyo. Sasa sielewi shida ni nini.
Alafu hapo kuna kitu. Unajua mimi ni rafiki yako mkubwa, usinifiche kitu. Najua mahusiano yako wewe na Amina. Sio, nisikilize. Sasa au anajua au maana uliniambia Amina umeachana naye.
Nishaacha. Nishaachaga. Sasa hivi nikaamua kutulia tu. Sasa sijui shida iko sehemu gani, ndugu yangu. Sijui.
Sasa sikiliza rafiki yangu. Mimi nakuomba kitu kimoja. Yule mke wako. Usimenielewa? Yule mke wako. Ili tatizo kubwa. Isije kafikia hatua hapa tukaanza kuchangishana michango hapa. Ikatokea msiba hapa. Halafu unajua wazi kabisa wazazi wake walivyo. Tumeelewana ndugu yangu? Ninachokuomba, kaa naye chini mkeo, zungumza naye kwa kina. Asipokuelewa msogeze, piga hata vibao. Kumpiga mkeo sio kwamba yule mwanamke umpendi. Kwa mambo kama inafikia hatua sasa bidi tu umpige, utumie nguvu ili mradi upate kile kitu ambacho yeye kinamsumbua. Ukileta masiara, wakwe zetu tunawajua, wale wakwe sio poa. Baba mimi nitajitoa simo. Yule mzee Mjaliumba, namjua simo. Mimi bwana nitakukwepa, nitakuachia mwenyewe msiba wako.
Mimi nimekuelewa.
Tumia wanaume wako, we mtoto wa kiume.
Ukimwi, gonjwa la hatari sana. Ukimwi unatumaliza.
Egi. Naanzia wapi kumwambia mume wangu ukweli? Unajua naogopa.
Usiogope Stella. Mwambie ukweli mume wako. Ukimwambia ukweli atakuamini tu. Aliyekusababishia ukimwi kashakufa.
Shemeji. Habari yako?
Nzuri.
Nyumbani kwema?
Kwema kabisa.
Na mama la mama hapo?
Niko poa.
Nyumbani wache nipumzike huko ndani.
Haina shida shemeji.
Sawa.
Stella, mume wangu. Kwa miaka 6 sasa tunaishi kwa matumaini na kuendeleza familia. Na mimi zamani nilikuwa na hofu kama wewe, lakini nilipogundua hofu sio jibu. Nilipomweleza ukweli mume wangu, kila kitu kilikuwa sawa. Mweleze ukweli. Ukimweleza ukweli, mkienda kule hospitali mtapima, Mtapewa ushauri na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa Egi, nimekuelewa. Nitaenda kuzungumza naye. Mume wangu,
Nakusikiliza.
hii wiki yote nilikuwa siko sawa.
Nalijua hilo.
Niliamua kwenda hospitalini, kaenda kupima, nikaambiwa mimi ni mjamzito.
Sasa mke wangu, swala la ujauzito ndio linakufanya unakuwa na mawazo namna hiyo? Unakuwa kama vile ni hawala, kumbe ni mke. Shida iko wapi sasa? Si neema hiyo?
Sio hivyo mume wangu,
Bali
nilivyoenda kupima nimeambiwa mimi nimeathirika pia.
unasema kama sijakusikia vizuri,
Kwa hivyo mume wangu,
wewe ni mjamzito. Halafu unasema umepima umekuta kuna.
samehe mume wangu, nimeathirika.
Hapana. Hapana mke wangu. Mpaka tena tukapime na mimi nihakikishe kama ni kweli unayozungumza au sio kweli. Ndio naweza nikawa na majibu.
Bwana Moria, jikaze mtoto wa kiume. Utakimbia kimbia mpaka lini? Eh? Wewe kila siku nikwambia twende tukapime, twende tukapime, tukajue ni tatizo gani linalokusumbua. Eh?
Mimi siumwi.
Unaumwa wewe, ungekuwa ungekuwa hivyo. Eh? Jikaze mtoto wa kiume. Jikaze. Yaani leo nitasimamia issue yako yote mwanzo hadi mwisho. Nimeharibu muda wangu kwa ajili yako. Kwa hiyo tulia, jikaze, sawa?
Au tuende nyumbani.
Hapo ndo unapokosea. Tulia. Zamu yetu. Tuondoke.
Au turudi nyumbani bwana.
Eti kaa kwanza, kaa. Bwana dokta, nimeleta ndugu yangu huyu anaumwa.
Sawa. Mimi ni mumeo na maisha yanaendelea bado.
Sawa. Nitawezaje sasa mimi kuishi hivi kweli jamani? Jua nahisi kuchanganyikiwa hapa.
Sioni kama kuna sababu ya kukufanya uchanganyikiwe. Mimi naye bado tuko sanjari. Kwa hiyo hakuna shida. Mimi ni mumeo, wewe bado ni mke wangu. Na isitoshe pia una kiumbe tumboni. Na hata kama ungekuwa hauna kiumbe, mimi siwezi kukuacha. Sababu kama ungetokea muda wote huu kama mimi wa kuasilika na mimi ningeshaasilika. Lakini kama Mungu ameendelea kunilinda, bado naamini hata wewe mwenyewe atakufanyia wepesi, afya yako itaendelea kuimarika. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kufanya huzunike. Sawa. Wapo watu wengi sana ambao wanaogopa kwenda hospitalini kwenda kupima kwa sababu wanavyohisi wakijulikana kwamba wameathirika, wanaona kwamba ndio mwisho wa maisha yao, lakini si kawaida. Mwisho wa maisha yako na utengeneza pale ambako unagoma kusupport yale ambayo umeelekezwa na daktari. Lakini daktari akikwambia fanya hiki fanya hiki, ukapita katika njia ambazo umeelekezwa na daktari, unakuwa salama kabisa.
Nitawezaje kuishi hivi?
Unaweza kuishi. Wapo, sio wewe tu, ziko familia nyingi.
Unawezaje kunipokea na hili tatizo nililonalo?
Mimi nakuahidi kwamba nakupokea kwa mikono miwili. Ziko familia nyingi sana ambazo zinaishi hivi, sema ni kwa sababu hatuna vitambulisho kwenye uso kusema kwamba huyu ameathirika, huyu hajaathirika. Ziko familia nyingi, mwanamke ni mwathirika, mwanaume sio mwathirika, lakini wanachoangalia ni jinsi gani ya kutunza familia zao, watoto wao, watimize malengo yao. Ambao hawajanunua kiwanja watanunua, watajenga, ambao wana nyumba pia nao hivyo hivyo. Kama hamna watoto mtaendelea kuzaa. Kikubwa ndio kuangalia jinsi gani Ya kuzingatia yale mazingatio ambayo tunaelekezwa. Kwa hiyo kuwa katika hali ya kawaida. Hii hali tukifika nayo nyumbani, inawezekana kuna watu wakawahi kutambua ili kabla hata halijatakiwa kufika mbali. Kwa kuwa kawaida. Kuwa katika hali ya kawaida, hata tunapofika nyumbani mtu asigundue kama kuna chochote ambacho kimekukuta. Sawa eh? Niahidi kwamba hautaweza kuonyesha hali hiyo nyumbani.
Sawa mume wangu.
Utakuwa kawaida eh?
Sawa.
Sawa. Hiyo ni kawaida. Tulia. Maisha yanaendelea bado. Sio mwisho wa maisha.